Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kama ni kuumbuka basi, walioidhinisha kuzikwa kwa maiti inayodaiwa kuwa ni ya mtu mzima na mwenye ndevu wameumbuka. Maiti hiyo ni ya Humphrey Makundi, mwanafunzi wa kidato cha pili wa shule ya Scholastica ya Himo wilayani Moshi. Hayo yamebainika baada ya kutekelezwa kwa amri ya kufukua maiti hiyo iliyotolewa na hakimu Aidani Mwilapo wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi na baadaye kufanyiwa uchunguzi. Uchunguzi umebaini kwamba maiti hiyo ni ya mtoto na hakuwa na ndevu. Amri ya kufukua maiti hiyo ilitolewa baada ya jamhuri kuwasilisha maombi kupitia kwa wakili wa serikali Ignas Mwinuka ukitaka mwili uliozikwa na halmashauri ya manispaa ya Moshi Novemba 12 kwa kukosa ndugu ufukuliwe. Maombi hayo yaliwasilishwa mahakamani juzi yakiambatana na kiapo cha mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kilimanjaro Doto Mdoe, na mahakama iliridhia ombi hilo. Mwanafunzi huyo alitoweka shuleni katika mazingira ya kutatanisha Novemba 6 na baadaye mwili wake ukaokotwa Mtong'ona umbali wa mita 300 katika shule hiyo. Kutokana na mwili huo kuharibika, polisi na daktari waliofanya uchunguzi wa awali na kueleza kuwa haukuwa wa mtoto bali ni wa mtu mzima na kuruhusiwa halmashauri kuuzika. Ingawa haielezeki katika shauri hilo ni nani aliyetoa hoja mwili huo ufukuliwe, lakini RCO katika kiapo chake alitaka ufukuliwe ili uchunguze kama ni wa Humphrey aliyetoweka Novemba 6. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Hamisi Isa anasema wanashikiliwa watu 11 wakiwamo wamiliki wa shule hiyo iliyopo mji mdogo wa Himo kwa ajili ya mahojiano. Kwa mujibu wa Kamanda Isa, ingawa mtoto huyo aliondoka Novemba 6 kutoka shule hiyo iliyozungushiwa ukuta na walinzi na kwenda kusikojulikana, taarifa za kutoweka kwake zilitolewa polisi Novemba 11. Kamanda Isa amesema wakati wakiendelea na uchunguzi walipata taarifa kwamba kuna mwili wa mtu uliokutwa Novemba 7 na unahifadhiwa hospitali ya Mawenzi hadi Novemba 12 ukazikwa. Kamanda Isa hakutaka kuzungumzia kwa undani kuhusu kile kinachoainika katika uchunguzi huo, lakini amesema umefikia 50%. Watu walioshuhudia ufukuaji wa mwili huo katika makaburi ya Karanga mjini Moshi juzi, ilikuwa ni saa 8:30 mchana, walieleza kwamba baba mzazi wa mtoto huyo Jackson Makundi aliishiwa nguvu na kuanguka. Taarifa zinasema kabla ya ufukuaji kuanza, maafisa wa polisi walimuuliza mzazi huyo ataje alama zinazomfanya amtambue kuwa huyo ni mwanaye, naye alitoa alama mbili ambazo ni jino moja kukatika nusu na kidole kimoja cha mkononi na kucha aliyong'oka, alama ambazo zilionekana. Kwa mujibu wa mtu aliyeshuhudia uchunguzi huo, mwili wa mtoto huyo umekutwa na jeraha kwenye fuvu la kichwa, ikiashiria alipigwa na kitu kizito kichwani. Jackson Makundi, baba mzazi wa mtoto huyo, anadai kwamba mchezo uliofanywa baina ya uongozi wa shule na polisi wa Himo ili kuficha ukweli kuhusu ukatili aliofanyiwa mtoto wake. Baba mtoto huyo anadai alipewa taarifa za kupotea kwa mwanaye Novemba 8, ikiwa ni siku mbili baada ya kudaiwa alitoweka shuleni katika mazingira ya kutatanisha. Makundi anadai taarifa ambazo baadhi ya walimu wanazitoa kuhusu kutoweka kwa mwanafunzi huyo zinatofautiana na taarifa za wanafunzi. Alidai taarifa alizozipata kutoka kwa wanafunzi wenzake ni kwamba mtoto wake aliondoka shuleni akiwa amevaa bukta, fulana na soksi. Makundi amehojiwa iweje mwanafunzi atoweke shule alafu apewe taarifa baada ya siku mbili, wakati shule hiyo ina ulinzi na utaratibu mkali wa kuingia na kutoka. Swali jingine ambalo baadhi ya watu wamekuwa wakioji ni jinsi polisi na daktari wa hospitali ya Mawenzi walivyoruhusu mwili wao uzikwe wakidai ni wa mtu mzima mwenye ndevu wakati ni wa mtoto. Pia wanahoji ilikuwaje mwanafunzi atoweke shuleni tangu Novemba 6, lakini taarifa za kutoweka kwake zikafikishwa polisi siku 5 baadaye. Swali jingine ni kwa nini polisi walifika mahala sehemu ilipookotwa mwili huo hawakuchukua sampo za vipimo vya vinasaba, yani DNA, ili atakapojitokeza ndugu waweze kuainisha. Utaratibu unataka maiti isiyojulikana inapookotwa yatolewe matangazo katika maeneo ya jirani, lakini katika tukio hilo mwili ulichukuliwa na kupelekwa hospitali na baadaye kuzikwa. Kwa habari nyingine kama hizi, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.